Taarifa kutoka maeneo mbalimbali kote nchini, tukiwa tumekuandalia makala maalum masuala yanagusia jamii na vile vile katika spoti, mwanaspoti usiende mbali. Lakini kabla hatujaanza kulikunjua jamvi hili kwa kina, tuzame yale ambayo yamegonga vichwa vya habari jioni hii ya leo.
So you are as young as your ideas are. And Raila's ideas are young and progressive. You can be very young in age, but very old in ideas. Confident that we
Raila Odinga wapuzilia mbali washindani wake wa kisiasa akisema kuwa hawamtii tumbo joto. Pendekezo la kutaka wahusisha maafisa wote wa polisi na masuala ya trafiki lapingwa vikali na wamiliki wa matatu. Na kwenye makala maalum tunaangazia usalama wa watoto wanaosafiri kwenye mabasi ya shule. Na pia tutakuelezea kwa nini jamii ya Watalai inalilia haki baada ya kufurushwa kutoka makazi yao na serikali ya mkoloni. Naam, usiende mbali, tutakuwa tunaangazia makala ile yetu ya usafiri wa watoto shuleni. Tutakuwa tunakuuliza kiwa una uwezo wa kutathmini kiwa mtoto anafika salama, na je, unaridhika na jinsi dereva anavyoshughulikia mtoto wako anapomsafirisha. Lakini moja kwa moja kwa taarifa zetu za habari. Je, mtazamaji, kwa mtizamo wako, nani mkali kati ya Messi na Pele? Ndio majina wanaotambuliwa nayo Musalia Mudavadi na Raila Odinga. Raila ndiye Pele jinsi tunavyoelewa, na japo Pele alivua njumu zake za soka miaka ya awali, Raila Odinga anaamini kuwa paka mzee pia hunywa maziwa, na ndiposa hii leo akawataja wote waliojitosa kinyang'anyironi kuwa panya, akihisi kuwa mpira wake bado ni mgumu na hakuna anayeuweza.
shall overcome.
Zaitwa siasa za kujipiga kifua, kila mwanasiasa akijimakini na kuonyesha ubabe wake katika ulingo wa kisiasa. Leo ikawa zamu ya Raila Odinga. Bwana mkubwa, je, wewe ni paka au ni panya katika nyanja za kisiasa?
There were so many rats, and there was a cat. Then now the cat used to come, pick one rat and go and eat. So the rat said, look, unless we do something, this cat is going to finish all of us. Now the fans started to say, Black, you are the one you came up with this idea. Go and bail the cat. The other one said, no. The other one was called TNA, said, no, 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 I cannot. The other one was called URT. URP said, no, no, I cannot. The other one called UDF also said no. Then in the end, there was no cat, no rat which was able to bail the cat. The cat was called ODM.
Kusuta amewasuta mahasimu wake wa kisiasa akihisi kuwa yeye ndiye ngome na hakuna anayemthubutu. Lakini tuwasikia wengi wakimshinikiza kustaafu kisiasa, wakisema sera anazouza zimepitwa na wakati.
Raila is 20 years much younger than Nelson Mandela was when he came from prison. Yet they would say, oh, Raila should now leave the stage.
Sisemi kitu. Ebu sasa tusikize alionayo Bwana Messi. Oh, samahani, Bwana Musalia Mudavadi. Chama chako kimeorodheshwa miongoni mwa panya wengi walio uwanjani. Je, watosha kufunga bao?
Hata rafiki yangu Jirongo hapa mwambie asikae mbali. Hata Eugene tunataka tuwe na hawa wote. Tunataka tuunganishe kila mtu kwa sababu huu ni wakati mzuri sana wa sisi kupata nafasi ya kuongoza taifa.
Tukisubiri kuona ni nani mkali kati ya Messi na Pele, Bwana Messi amesema hana kinyongo na hasimu wake wa kisiasa katika upande wa pili wa uwanja.
Nitazungumza na Ruto, nitazungumza na Uhuru, tutazungumza na wengine wote, viongozi wote. Hata pahali nilikuwa nimehama, tutazungumza na viongozi ambao wako huko.
Usisahau, mara kadhaa amenukuliwa akisema uwanja huu hauna nafasi kwa wazee, hapa akimaanisha Bwana Raila Odinga.
Oh, Raila should now leave the stage. He was a Pele. Now Messi has come. I don't know whether Messi also plays rugby.
Mimi natafuta hiyo tikiti.
Kipenga kimepulizwa. Muhimu sasa ni kuona timu itakayovutia mashabiki wengi na tuzo na mshindi huyo kuingia Ikulu. Zubeida Koome, KTN Leo, Jumapili.
Haya basi, tukiondoka kwenye siasa za paka na panya, Messi na Pele, tuende basi kwa masuala ya trafiki. Suluhisho la ongezeko la ajali za barabarani ni uhamasishaji wa watu wote wanaotumia barabara, wakiwemo watu wanaotembea na madereva wa gari na hata watumiaji wa pikipiki, bali si adhabu kali kuwekewa tu waendeshaji magari. Haya yamesemwa na muungano wa wamiliki wa matatu nchini, wakilalamikia vikali ubaguzi na unyanyasaji kutoka kwa maafisa wa polisi. Muungano huo vile vile unataka mswada wa kisheria wa mwaka 2012 unaohusu trafiki uliopendekezwa usipitishwe jinsi ulivyo. Wanadai utakuwa mwanya wa ufisadi, kwani sasa afisa yoyote wa polisi anaweza kukamata akikupata na hatia barabarani.
Hatua iliyopendekezwa ya kufanyia mabadiliko mswada wa kisheria kuhusu trafiki imepingwa vikali na muungano wa wamiliki wa matatu, wakidai kuwa hawakuhusishwa katika mchakato wa mabadiliko hayo na kwamba mapendekezo yaliyotolewa hayakumzingatia mwananchi wa kawaida.
Hakuna dereva yoyote, aidha ni wa gari ndogo, ni wa matatu, ni wa lori, ambaye hufanya ajali akikusudia.
Wanadai kuwa juhudi za kuwapa mamlaka maafisa wote wa polisi kuhusika na masuala ya trafiki ni hatua ya kuendeleza ufisadi.
We don't believe that's the right way to go, kwa sababu all of them what abandon their assignment to come to the road and get money. Kwa sababu gani? Because they see their pile, they see their traffic officer who are already in traffic, the progress that they have made in their personal status. Yeah? Unakuta askari ya mia kopo, ana gari nzuri, ana nyumba ya 3 bedroom, ana flat ambayo anakodisha bila kupata loan kutoka banki yoyote. Where do they get all this money?
Vile vile muungano huo umelalamikia kubaguliwa.
Maafisa wa trafiki wanataka ku audit, kukagua kama magari ni mazuri, kama madereva pia wamecomply na road safety education, I mean road safety rules and regulation. Wafanye hivyo kwa wale wote ambao wanatumia barabara, wawe ni madereva wa malori hauliers, wawe ni madereva ya magari personal, na wawe ni ya matatu. Maanake ajali ikitokea inahusu hawa wote madereva na magari haya ambayo tumetaja.
Shule za kutoa mafunzo kwa madereva pia zimelaumiwa vikali kwa kutozingatia kanuni zilizowekwa na hivi basi kudaiwa kuchangia pakubwa kwa ajali zinazotokea kutokana na kuwapa vibali vya uhitimisho wa masomo ya udereva kwa wanafunzi ambao hawana ujuzi wa kutosha wa udereva.
Kwa muda mrefu Wakenya wengi wamepoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani. Hali hii imepelekea serikali kuweka adhabu kali hasa kwa watu wanaoendesha magari ya abiria ili kuokoa maisha ya Wakenya. Mary Kilobi, KTN Leo.
Shukran Mary Kilobi hapo. Wanamgambo wa Al-Shabaab wanadaiwa kupanga njama ya mashambulizi kulipiza kisasi. Haya ni kulingana na waziri wa usalama Profesa George Saitoti. Saitoti anasema kuwa muda umefika kukabiliana vilivyo na watu wote wanaohatarisha maisha ya raia wa Kenya. Saitoti alisema haya akiwa anahudhuria maombi katika kanisa la St. Benedict huko Kasarani.
Kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara hasa katika siku za hivi karibuni, Kenya inaonekana kulipa kisasi baada ya kuzindua vita dhidi ya ugaidi huko Somalia. Juhudi hizo zikionekana kufufuka baada ya kikosi cha wanajeshi wa Kenya KDF kulinyakua eneo la Afmadow, huku serikali ikikiri kuwa huenda kuwa ukarimu wao ndio umechangia kupenya kwa magaidi humu nchini.
Ni mpaka hao watu tuwafukuze mahali ambao wako na kupambana na wao mpaka nchini Somalia. Na jeshi letu la ulinzi liko hapo.
Mbinu za mashambulizi zikiwa bado kizungumkuti kwa kikosi cha polisi, Saitoti amesema kuwa pana upungufu wa maafisa wa usalama, huku magari 7,000 ya ulinzi yakihitajika ili kukabiliana na kuongezeka kwa uhalifu humu nchini. Japo katika miaka ya nyuma palizuka utata katika juhudi ya Wizara ya Usalama kupitisha mswada utakaoshughulikia masuala ya ugaidi.
There is no doubt at all that the passage of the anti-terrorist bill will greatly help the fight against terrorism. And I would like to say that, as a matter of fact, the draft bill is already in place, and I hoping to send that bill to the cabinet very, very, very soon.
Serikali ikiungana mkono na serikali ya China inatarajiwa kuweka kamera kwenye barabara zote nchini ili kuwa ngangari katika vita dhidi ya ugaidi na hata uhalifu. Msemaji wa KDF Lieutenant Felix Oguna alitangaza wiki jana kuwa kikosi hicho kinatarajiwa kulinyakua eneo la Kismayu ili liwe chini ya himaya yao ifikapo Agosti mwaka huu.
The Al-Shabaab is under very, very, very heavy pressure right now. Amado, as you know, has already been captured, and they know very well it will be only a matter of time before the Kisimayo is taken.
Kando na hayo, Saitoti amesema yungali katika safari ya kuhakikisha kuwa ndoto yake ya kufika Ikulu imetimia. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.
Je, mtazamaji, umeshawahi kuondolewa katika makazi yenu kwa lazima alafu urudishwe miaka 28 baadaye na kujipata huna mwelekeo? Hayo ndiyo masaibu yaliyokumba ukoo wa Talai miaka ya nyuma kwenye taarifa ifuatayo. Agnes Penda anaangazia zaidi katika sehemu ya pili ya makala hii maalum.
Miaka na vikaka imepita tangu uongozi wa mkoloni nchini, takriban nusu karne tangu uhuru, uongozi uliogopwa na wengi na ulioacha kovu ambazo daima hazitaondoka. Kwa jamii nyingi nchini, kumbukumbu za mkoloni huchukuliwa kama historia ya vitabuni inayobukuliwa nyakati za sherehe za jamhuri na madaraka. Lakini kwa jamii ya Talai wanaoishi viungani mwa mji wa Kericho, inamkumbuka mkoloni kwa moyo mzito. Nyumba za nyasi na mabati na vijishamba milimani, haya ndiyo makao ya jamii ya Talai katika mkoa wa Rift Valley. Ni maskwota maisha yao yote, kwani historia ya babu zao na mkoloni imewaponza. Miaka ya nyuma, mbari ya Talai iliheshimika na kupewa nyadhifa za uongozi katika jamii ya Wakalenjin zamani, kabla kuwasili kwa Mwingereza. Lakini mzungu na uongozi wake wa kimishonari haukukubaliana na sehemu moja ya jamii ya Wakalenjin, mbari ya Oloibon, ambayo pia ni mbari ya Talai. Mkoloni akaamua kuiadhibu kwa madai kuwa ni jamii iliyoshiriki ushirikina. Ukoo wa Talai kutoka hapo ukapigwa marufuku na kutengwa katika jamii.
Babu yangu anaitwa Kipchome Arap Kolegen. Sasa huyu Kolegen akawa resistant kwa wazungu, akaambia wazungu, mnachukua hii shamba, siwezi kuweka sign. Alipelekwa Mombasa aweke sign, akakataa.
Ulihamishwa mwaka 1934 na kuanza safari kwa mguu hadi Gwasi mkoani Nyanza.
Nini, kuni ni ngumu kupata.
Kipsugut Lelei mwenye umri wa miaka 84 alikuwa mtoto wakati huo.
Tulikuwa na nini, tunaenda fika kama tumeshindwa, tunatupwa ndani ya nini, gari ya ng'ombe. Alafu sasa kufika huko tusema hawa watoto wamechoka, tuna kaa sasa. Ni kama ilikuwa miezi 3.
Safari ya kuvuka mito na mabonde hadi eneo la Gwasi, eneo geni kwao na lilokuwa na changamoto nyingi.
Mbu ilikuwa tari kuuma tu namna hii. Kesho bana wewe iko wai umeenda.
Mandatory that somebody has to marry.
Joseph Sigilai wa umri wa miaka 75 pia anakumbuka jinsi walivyotangamana na jamii ya Suba iliyowakaribisha, na sasa amerudi hapa kwa sabahi. Jamii hii ingali inamkumbuka na hata lugha anayozungumza ni ya hapa.
Aneno ka tinde pi ler moloyo machon. To apenji, gine buya moro manie nam.
Kiluo.
Naweza kukumbuka sana La kwanza nilipendelea jamii ya Waluo kwa utamaduni yao, hasa hii ya ambao wanaita Ohangala kwenye watu wanaimba na wameweka manyoa ya feathers katika ni bega zao na kichwa. Hiyo ilikuwa tamu kwetu sana, tulipendelea.
Lakini jicho la mkoloni halikuwa mbali, waliishi kama wafungwa wa mkoloni. Ruhusa ya kwenda kokote ilikuwa ni lazima. Wengi walitoroka na hata kufia njiani. Masaibu wanaosimulia wale walionusurika yanashangaza.
Kufika Nairobi tulikuwa tukitafutwa kwa jina letu, sikika wewe ni Cheruiyot, nataka kuchunguzwa. Ndiposa nikaingia kuwa Muislamu, maanake Waislamu hutawajua ni nani, naweza kuwa Mkamba, naweza kuwa nani. Hata mama yangu akawa Muislamu, mandugu zangu wote tukawa Waislamu.
Lakini baada ya mkoloni kuondoka na taifa la Kenya kupata uhuru mwaka 1962, ndipo jamii hii ilipohamishwa tena kurudi nyumbani. Miaka 28 baadaye, uhasama waliopata kutoka kwa jirani walipowasili uliwavunja moyo. Walikuta mashamba yao yameshanyakuliwa na hakukuwa na mahali pa kuishi. Na hadi sasa hawana pa kuishi. Nusu karne baadaye, waligawiwa kipande hiki cha ardhi na manispaa ya hapa. Kwa miaka mingi wamesubiri kukumbukwa na serikali katika ugavi wa ardhi. Tangu hapo umaskini umewakumba, kando na kutengwa na wenzao. Historia yao baada ya kuwapa cha kujivunia imewasababishia uchungu. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, na katika mkusanyiko wa taarifa za habari kutoka kaunti mbalimbali, Kanisa Katoliki limeimarisha kampeni zake dhidi ya ukeketaji wa wanawake, na katika eneo la Kaptokok wakazi waandamana wakilalamikia kuwepo kwa barabara mbaya katika eneo hilo.
Wakazi wa eneo la Kaptako kutoka Elgeyo Marakwet wameandamana wakilalamikia uwepo wa barabara mbaya iliyobomolewa baada ya malori ya kampuni za mbao kuanza kutumia barabara hiyo. Wanadai kuwa imewalazimu kuhamisha biashara zao pamoja na shughuli za kilimo kutokana na kutokuwepo na njia za usafiri. Wakazi hao walifunga barabara hiyo wakitaka mwenye kampuni hiyo kushiriki katika ukarabati wa barabara hiyo. Wapiga kura kutoka eneo la Ijara katika kaunti ya Garissa waliwafanyia ukaguzi wanaogombea nafasi za kaunti katika uchaguzi ujao ili kuhakikisha kuwa kuna uwajibikaji na uwazi. Mamia ya wananchi walikusanyika katika jukwaa la wazi mjini Ijara. Kati ya wagombea wanne wanaowania viti hivyo ni Harun Mohamed ambaye ni mwalimu mkuu katika chuo kimoja cha Garissa. Harun alichaguliwa kama mgombea bora katika mchakato uliodumu kwa mwaka. Na hatimaye mtawa mmoja wa kanisa la Katoliki hapa jijini Nairobi ameimarisha kampeni ya ukeketaji wa kina dada kutoka eneo la Transmara huku akisisitiza mafunzo kwa wenyeji dhidi ya ukeketaji. Mtawa huyo pia ameandika vitabu vitatu vinavyogusia tohara miongoni mwa wasichana. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Na katika taarifa zinginezo za kisiasa, miungano sasa imeanza kuchacha huku vyama vidogo vidogo vikifanya mkutano wa pamoja hii leo ili kuafikiana kufanya kazi pamoja ili kutoa ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Franco Otieno anayo taarifa kamili kuhusu ushirikiano baina ya vyama vya POA, CCM, CCU na vinginevyo katika mkusanyiko wa taarifa hizo.
Ilikuwa ni Act of Parliament ya nchi ya Uingereza. Laiti Waingereza wangeamua kuipiga kando, ilikuwa ina
Mikakati ya kisiasa imeanza. Chama cha Party of Action POA kikiongozwa na Raphael Tuju hivi leo kilivialika vyama vya Progressive Party of Kenya PPK, chama cha Mwananchi CCM na chama cha Uzalendo CCU kwa minajili ya kuunda daraja la kuvuka hadi Ikulu kwenye kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu ujao ambao hadi sasa tarehe yake bado haijatangazwa rasmi.
Our alliance seeks to give Kenyans hope and political direction based on pro-people and pro-poor principles, away from fickle and myopic tribal alliances that crumble the very moment their tribal leaders disagree.
Viongozi wa vyama hivyo walipuuzilia mbali miungano mingine katika vyama vingine wakivitaja kama vyama vya kikabila vilivyokosa sera za kushughulikia umaskini na umoja wa kitaifa.
Bado tunaendelea kuongea na vyama vingine ikiwa tunaweza kusikizana kwa hoja, issues, sio kusikizana kwa ukabila.
Mbunge wa zamani wa Subukia Koigi Wamwere amesema kwamba muungano wao utahakikisha kwamba kutatekelezwa kikamilifu kifungu cha 6 cha katiba ya Kenya kinachosisitiza hadhi na rekodi nzuri ya kiongozi yeyote yule, akiwataja viongozi walioko sasa kama wasaliti wa utawala bora.
Watu wanakwenda kwa mkutano kama huu Wanasema ya kwamba wanataka kumtetea mwananchi wa kawaida apate ukombozi wake, lakini katika hotuba zao huwasikii wakinena neno moja kama umaskini.
Muungano huo wameuita Hoja. Wanasema Hoja itakubaliana ni nani atapeperusha bendera ya urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, huku wakisema mlango uwazi kwa vyama vingine vinavyoweza kufanya nao kazi kwa lengo la kutoa ushindi baada ya Rais Kibaki kung'atuka. Na huku Hoja wakitafuta mwafaka wa mgombeaji wa urais, kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua alikuwa katika ibada maalum katika kanisa la St John ACK katika eneo bunge la Kamkunji hapa jijini Nairobi. Maombi ya leo yalitumika kutoa shukrani ya kuadhimisha mwaka wa 6 tangu kuanzishwa kwa chama cha NARC Kenya. Karua hakusita kurejelea utata unaozingira tarehe ya uchaguzi.
Rais wetu na Prime Minister wasiseme ni koti ilisema. Koti ilifungua mlango, wakisikizana wawili hao waandae uchaguzi mwaka huu. Kama hawana haramu wote wawili, uchaguzi uwe mwaka huu, usizidi Disemba.
Frank Otieno, KTN Leo Jumapili.
Naam, basi tukielekea katika sehemu yetu ya pili ya masuala ambayo yanagusia jamii tunaangazia kila Jumamosi, Jumapili. Leo hii usafirishaji wa watoto wa shule, usalama wao katika basi. Je, wewe kama mzazi bila shaka humakinika sana kuhusu usalama wa mtoto wako anaposafiri kwa basi la shule ili kukwepa ajali za barabarani. Lakini je, dereva anayemsafirisha mtoto wako amemakinika kiasi cha haja? Na ndiposa kwenye makala ya leo Frank Otieno anaangazia kwa kina umuhimu wa marufuku kwa wanafunzi kusafiri usiku, hususan safari za mbali.
Watoto ni sehemu muhimu ya jamii, kwani ndio msingi wa kizazi chochote, na hivyo maendeleo yao kimasomo hutiliwa maanani sana na wazazi. Ndiposa wazazi walioko katika miji mikuu wanajitahidi kuwatafutia watoto wao elimu kwa kila njia, kuhakikisha kwamba usafiri wao hadi shuleni hauna mushkili. Kwa kutambua umuhimu wa usalama wa watoto wanaposafiri kwa magari ya shule, semina maalum ya madereva wa mabasi ya shule zinaendeshwa kote nchini na Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na idara ya trafiki na chama cha wazazi nchini.
I've come to this sensitization seminar also to join hands with the Parents Association to enlighten the drivers about the traffic rules and regulations, what is expected of them, the requirements of a school driver, action they are supposed to take when an accident happens.
And we are grateful that we are doing the program in collaboration with the Traffic Department of the Kenya Police. We are also doing it with the Ministry of Education and other providers who are in the education, I mean, who are in the safety area.
Semina ya kwanza iliendeshwa hapa jijini Nairobi ambapo madereva wapatao 200 walihudhuria na kutunukiwa vyeti maalum, vyeti vinavyotambua mchango wao katika kuhakikishia wazazi usalama wa watoto wao wanapokuwa mikononi mwa madereva hao. Samuel Njoroge na Joseph Njoroge ni madereva wa magari ya shule ya PCEA Kariobangi South ambao wanakiri kwamba semina hiyo iliwafaidi.
Na ilikuwa inahusu safety ya watoto. Mimi naendesha gari pande ya Eastlands sana sana, ndio na hudumu kutoka Kariobangi South, Huruma, Dandora, Morem, Saika na Komarock.
Watoto mimi kwanza nikiwabeba nawabebaga kama watoto yangu, na nikiwa nao nasikia at least niko nyumbani yenyewe, sababu watoto wengine hapo nikiangalia ni wajukuu yangu.
Swala ibuka ni safari za usiku. Idara ya trafiki imepiga marufuku wanafunzi kusafiri usiku na walimu wakuu kuhitajika kuratibu safari za mbali kufanyika mchana kwa usalama wa wanafunzi.
Abolish night movements of school vehicles, because at night you cannot talk about the safety of our children. And we have seen special vehicles where they are going for activities, trips, and school activities. They should make it. And actually, this one we are appealing to the Ministry of Education and also the Ministry of Transport.
There should be a policy for students not to travel after 6:30 p.m. because in most cases we have found that accidents involving these school vehicles take place during the night. And not only accidents taking place during the night, remember the students, some of them are very young. In case a breakdown happens to a vehicle at a place which is not having enough security, The lives of the children are also put in danger.
Sheria hiyo imeonekana kupata uungwaji mkono kwa kauli moja na wadau wote wakiwemo wazazi na wanafunzi.
Tungependelea waondoke asubuhi mapema ndio waende masaa za mchana wakijiona, ndio hata kama kuna shida ya gari itatatuliwa mchana, si usiku.
Madereva wengi hawakuwagi wanajua ile ruti wametembea. Si kama vile ruti fulani, tuseme kama ni Mombasa, watu wa Mombasa wanajua zile potholes mahali ziko, wanajua black spot ziko mahali fulani, lakini hawa wanaendaga trip siku hiyo hiyo, kwa hivyo hawajui ile barabara kabisa.
Wakati mwingi ikiwa ni usiku na mtoto ako barabarani, na sana sana watoto hawa wadogo, ikipata shida ama kukiwa na shida inakuwa gumu sana kujua nini itaendelea ikiwa ni usiku.
Kuna ushauri wote kwa baadhi ya madereva ambao huwa wanabeba wanafunzi kupita kiasi na wanakuwa wengi ndani ya gari, wanasongamana kweli?
Hiyo mimi naweza ku advise at least wawe waangalifu na wachunge watoto wasili wajaribu kubeba ile kiasi inatakikana, sababu wakati beba watoto wao wengi ni sio mzuri, at least hata tunaumiza.
Lakini kwa upande mwingine, sheria hiyo inapaswa kufafanua ni safari za umbali gani, kwani zipo shule zinazoendesha vipindi vya masomo usiku, kwa mfano hapa Nairobi, ambapo ni sharti wanafunzi wasafirishwe baada ya kukamilisha vipindi kama hivyo.
Tunaonelea hapo kwa sababu watoto hawaendi mbali, ni kilomita 1 kilomita 2 hivi, na ni hapa hapa town. Tuonelee hiyo ni mbaya. Sisitize tu safari za mbali ambapo pengine basi inaweza kwenda kasi, lakini hapa basi haipitishi 50 km per hour. Kwa hivyo hapo naona usalama ni sawa.
Kutokana na warsha hizo za madereva wa shule, wazazi na walezi wangependa kuona tofauti kwenye huduma ya usafiri, hususan kuhakikisha kwamba watoto hawapati ajali ambazo zinatokana na upuuzaji au uzembe wa dereva.
Dereva kwanza akuwe very sober akibeba mtoto wangu.
Mtoto wangu ako chekechea, ningetaka akiingia kwa basi angalau anakalia kiti, anajifunga mshipi na vile vile kuwe na conductor yule ambaye anaweza akamshusha, kwa sababu wakati mwingine mabasi ni marefu.
Ninaomba hizo gari zikuwe zinaangaliwa vizuri na askari wanajitokezea saa hizo magari zinatembea, kwa sababu mingi zao zinakuwaga zimeoza kabisa. Kuna gari unaweza kutana nayo imeofarudiwa, watoto wamewekwa huko kama ngunia.
Dereva wetu anatubeba vizuri na akiendesha kama anaendesha kwa mwendo wa haraka tunamwambia apunguze.
I wanted to say to all drivers something. If you can drink and drive, why can't you smoke and fly?
Wewe mzazi, usalama wa mtoto wako ni muhimu sana, na unapomkabidhi mikononi mwa walimu na kwamba anatumia usafiri wa basi ya shule, hakikisha kwamba unajua kweli mtoto anatumia usafiri wa aina gani na usalama wake uko vipi. Franco Tino, KTN Leo Jumapili, Nairobi.
Naam, Franco Teno hapo akijumuika na watoto wa shule, bila shaka walikuwa kwa Franco Teno. Lakini sasa basi tusonge mbele tukiwa tuwakuuliza wewe mtazamaji ama wewe mzazi, je, sheria kupiga marufuku kuwasafirisha watoto saa 12:30 jioni itatosha kudhibiti ajali za barabarani, hasa tukizingatia masuala ya usalama ya watoto wa shule? Itatosha sheria hiyo kudhibiti ajali barabarani watoto wa shule wanaposafirishwa, kwamba saa 12:30 ndio mwisho, hamna vigezo vingine zaidi ya hapo? Tutumie maoni yako kwa 8040, kisha baada ya muda usio mrefu tutakuwa tunaweza kujadili swala hili. Basi sasa studioni tunaungana naye mwalimu mkuu Epafara Kamwaro wa shule ya msingi ya PCEA Kariobangi South Academy kujadili swala hili la usalama wa usafiri wa watoto wa shule. Kwanza kabisa hii sheria, tukirejea swala hili ambalo tumeuliza watazamaji wetu, saa 12 iwe mwisho kuwasafirisha watoto itatosha kudhibiti ajali hizo barabarani vilivyo?
Kwa maoni yangu, na ningetaka kusema kwamba saa 12 pengine ni mapema kidogo. Lakini kama ingekuwa saa 1 ama madakika kabla ya saa 1 wakati bado iko mchana, hiyo ni sawa.
Kwa sababu gani mnakataa saa 12:30?
Hapo mimi naona kama ni mapema kidogo, kwa sababu na mimi naonelea kwamba safari za mbali ndio tungekuwa tunaongea juu yazo, kwa sababu safari za mbali ndio pengine madereva huenda kwa spidi ya kazi, yani kwa mwendo wa kasi. Lakini kwa safari za karibu hasa hapa jijini Nairobi, Ni vigumu tuseme ya kwamba tusimamishe safari za magari saa 12:30.
12:30. Kuna nini kinaendelea ambacho mnaona hii sheria haiwezi kufika saa 12:30?
Hapa jijini Nairobi manyumba ni madogo ambayo watu wengi hukaa, na tungependelea kukaa na watoto kwa sababu wakienda nyumbani mahali wanakaa pia ndio TV iko na wanapikia hapo.
Aha, masuala ya kufanya kazi za ziada kama vile homework.
Kufanya sasa kazi za ziada, homework kama kazi hizo inakuwa ngumu, na tungependa tuwapatie nafasi, hasa kama sisi shule yetu sasa ya kanisa, tungetaka tupatie watoto nafasi wasome zaidi, na tunawapatia facilities hizo za kusoma saa hizo.
Aha. Basi nyinyi kama wadau, basi sheria hii ama sera hii inapopendekezwa, pengine mumeshirikishwa, mumetoa malalamishi yenu na kwamba ilenge vipengee mbalimbali na sio kwa ujumla tu.
Hapo ningetaka kusema kwamba hatuja husishwa kabisa, na hapo ningeuliza tuhusishwe kabisa, ili kama vile mimi ninasema ni kwamba safari za mbali hizo nakubaliana nazo, lakini hapa jijini Nairobi, ndio hapa jijini Nairobi itakuwa ngumu,
Za mbali pekee. Waende mchana na mchana, Na katika miji mingine katika maeneo mbalimbali nchini.
ndio katika towns zingine hapo pia, lakini kwa safari za mbali hiyo ni hatari.
Na tumeona ajali za watoto wa shule zikitokea hasa mwaka jana tupoteza watoto kadhaa katika shule mbalimbali mwezi wa Disemba mkiandaa safari hizi. Je, sheria hii imegusia mbinu za kuchagua madereva angalau kuwe na viwango vya nani anaweza kushika kudhibiti gari hilo la watoto na kuwapeleka, ama kila shule itakuwa inajisimamia vile itakavyotaka? Mtu ametaka kazi basi apewe tu asafirishe watoto.
Hapo ningependelea hiyo sheria iguzie, ipatiane outline ama iseme driver ni lazima awe wa kiwango hichi. Lakini wanakuanga na ile certificate of good conduct. Hiyo haitoshi kwa sababu ni lazima driver awe ni driver ambaye ako na experience. Driver ameendesha magari kwa muda mrefu bila kuhusika na accident.
Na kwa mfano kwa sasa nini kinachoendelea katika shule yenu, labda mnapochukua madereva kando na hicho cheti cha tabia njema, mambo gani ambayo mnafanya kudhibitisha kwamba dereva huyu tukimpa watoto wetu watakuwa salama, ndio wazazi waweze kujua na waweze kuuliza shule zao kama wanafanya hivyo?
Asante sana. Shule yetu kwanza niseme ni ya kanisa. Na kwa hivyo wanaohusika ni watu ambao wako na ujuzi ya kuangalia, na hasa wanaangalia age ya mtu, sababu huwezi kumchukua mtu tu hivyo na umpatie watoto wa watu. Na mtoto ni kitu cha maana katika dunia hii. Kwa hivyo tunachunguza hayo mambo yote, tabia ya mtu, amefanya kazi wapi, kwa miaka mingapi, ameshahusika na mambo ya ambayo si sawa namna hiyo.
Ni kama mnapiga simu pale alipofanya kazi ama mnamuuliza tu maswali?
Inatubidi hata tupige simu na pia tunaangalia recommendations ambazo ako nazo. Ndio.
Lakini sasa tunamtizama tu dereva. Je, shule zenyewe, taasisi za elimu kwa watoto wa shule za msingi, sekondari, chekechea, masuala ya kusimamia magari kawaida katika barabara, mabasi ya shule yakipita, maafisa wa trafiki wanaamini kwamba pengine imeshughulikiwa, sio kwa mara kwa mara yanasimamishwa. Kuna uwajibikaji wowote ama shinikizo lolote la kisheria kuhakikisha kwamba shule zimetizama, zimeangalia yale mabasi vilivyo kwamba ni mazuri ya kuendesha, ama kuna wengine ambao ni kuna ukora mwingine pale ni kama wanabana fedha? Masuala kama hayo yanaweza kusimamiwa kivipi?
Hapo ningetaka kusema kwamba kwa wakati wote ambacho mimi nikiwa ndani ya basi, kwa sababu saa zingine mimi huingia ndani ya basi nione mambo inaendelea namna gani. Unakuta ya kwamba ukishafika mahali iko trafiki, anasimamisha gari na kuangalia mambo yote. Kama hiyo gari iko na speed governor, kama iko na mambo yote ambayo inahitajika kwa magari ya usafirishaji wowote, speed governor, na hiyo mambo yote, na wanahakikisha kwamba kila kitu iko kwa gari.
Insurance,
Na isipokuwa wanastaki Hilo gari. Kwa hivyo hapo ningetaka kupongeza askari wa ndio.
Wamewajibika vilivyo kwa masuala haya. Aha, lakini sasa nyinyi kama wasimamizi wa shule, kuna chama ambacho kinashinikiza mambo haya? Maanake sio kweli shule zote ni za kufundisha, lakini tumeona mara kwa mara wengine tu ni biashara. Maslahi kama haya hayatiliwi maanani.
Hapo ningetaka kusema kwamba nirudi pale nilipoanza, niseme ya kwamba sisi ni shule ya kanisa.
Shule zote kwa jumla, sio nyinyi tu, wenzeni wote kwa kuwajibika kwa usalama wa watoto wa taifa.
Hapo ndio ningetaka tuwe na pengine sera za kuangalia ya kwamba magari yote iko hali safi, iko hali sawa.
Sera,
Ndio.
Je, mahusiano kati ya madereva, kuna wengine ni vijana sana na wanabeba wanafunzi wasichana warembo warembo. Mambo kama haya mnayadhibiti kivipi, ama imekuwa tatizo katika siku za awali?
Kama vile nilivyosema hapo awali, ni kwamba lazima umwangalie dereva, uone ni dereva wa aina gani, uone tabia zake ni tabia za aina gani, na pia katika gari ni lazima uweke mwanafunzi mmoja ambaye atakuelezea mambo ilikuwa hivi, ama huyu anatuchezea, ama iko namna hii siku hizi.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ripoti ikishakufikia basi unajua utafanya namna gani, kwa sababu mambo kama hiyo pengine inaweza kufanyika, lakini hatuwezi ku
Hawezi puuza kwamba kila kitu kiko shwari.
ndio. Ndio.
Lazima usalama wa watoto uchukuliwe, unautiliwa maanani zaidi.
Ndio.
Shukran Bwana Kamaro basi kwa kuungana nasi kulijadili swala hili la usalama wa watoto barabarani. Tunakuwa tukitazama usalama wa watoto barabarani na kwamba sasa kuna hata kozi za kuhakikisha kwamba madereva wanaosafirisha watoto wamepata uhamasisho upya katika kushughulika na watoto hao. Tulikuwa tumekuuliza awali ikiwa sheria ya kupiga marufuku kusafirisha watoto saa 12:30 jioni itaweza kudhibiti ajali katika barabara, kuhakikisha watoto wako salama. Je, hilo limetosha? Maoni yako kwa 8040, kisha tutaweza kusoma rafa zenu katika muda usio mrefu. Basi tukisonga mbele, Mwafrika anaweza kushindwa kunengua kiuno anaposikia muziki? La hasha. Na mtu mweupe je, vile vile atavunja mifupa? Tofauti ni jinsi atakavyoendesha mwili wake akisikiza muziki hasa wa Kiafrika. Haya ni katika makala ya Vioja na Viroja. Kwa Mwafrika densi ni kama kuzaliwa, yani na talanta. Lakini kwa wenzetu ni kazi ya mjengo yahitaji bidii, na hata baada ya kufunzwa jinsi ya kunengua viuno, somo halikuwafaa. Walisahau walivyofunzwa, wakarejelea kuvunja mifupa kulingana na walivyohisi, sio kulingana na vile sikio lilivyosikia huo mziki. Sasa nani mkali hapa?
Find Tic Tac and get my car. Okay? I don't care what you gotta do, find Tic Tac.
Nao Waafrika wanaobahatika au wanaofanya kila hila ili wafike ng'ambo, wakiwasili hufanya juu chini kuwa kama wenyeji.
Oh, I'm the greatest. I'm the greatest in the world. You the greatest.
Huyu alinunua gari lake la kwanza, kisha akapata kimombo cha ajabu mdomoni.
She is not here to save you. Now is the time. Put your shit up.
Lakini alipochokozwa, ndiyo tukashuhudia hali halisia.
What the fuck are you doing? Want to fight me?
Ni sawa na kumtoa mtu kijijini, lakini huwezi kutoa wanakijiji ndani yake.
Die. What the fuck are you doing?
Naam, basi ndio vioja na viroja hivyo. Tupate tama la maji, kisha tutarejea na makala ya spoti.
Watu wanakwenda kwa mkutano kama huu, wanasema ya kwamba wanataka kumtetea mwananchi wa kawaida apate ukombozi wake, lakini katika hotuba zao huwasikii wakinena neno moja kama umaskini. Hawalisemi hata kidogo, wanaliogopa, wanalihepa kama ukoma. Neno tu utakapowaambia sasa timiza, si ataona ugumu zaidi.
Kama kutamka kuna mshinda. Unakuta watu wanatuita kwa mkutano, lakini hawaongei juu ya wale walioitwa kwa mkutano. Hawaongei juu ya maslahi yao hata kidogo.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
That may be good enough for these germs, but germs are getting tougher. You need advanced protection. Lifebuoy Advanced Lifebuoy gives protection against 10 infection-causing germs. 10 infection-causing germs. One advanced protection, Lifebuoy.
At last, an investment group account for people with big ideas. For investment groups with big ideas, now there is a Fusion Group account from Consolidated Bank. Open your account today and enjoy no monthly charges, attractive interest rates and savings, loans up to 3 times the group savings at attractive interest rates, free internet banking, and membership to the bank's business club. Terms and conditions apply. Consolidated Bank, growing with you.
For 25 years, Visa has helped athletes get to the Olympic Games. Now we're going to help you get there too. When you pay with your Visa card, you stand a chance to win a return trip for two to the London 2012 Olympic Games to fuel the athletes that you stand and cheer in person. Visa, supporting athletes and the Olympic Games for 25 years. People everywhere go with Visa.
Some of the most magnificent structures in Kenya have been built using Bamburi cement. When Kenya needed the strongest cement, we delivered. When Kenya needed the most durable cement, we delivered. When Kenya needed a variety of products for specific projects, we delivered. And when Kenya needed cement that always gives the same result in each and every bag, naturally, we delivered. This is what Bamburi Cement does best and why most construction projects in Kenya use only Bamburi Cement. After all, structures do not lie. So, if you are thinking about building, think Bamburi Cement.
Part of you from the start.
Naam, karibu kwenye spoti.
Bingwa wa dunia na Olimpiki katika mbio za mita 1500 Asbel Kiprop na mwanadada Milcah Chemos waliandikisha matokeo ya kuridhisha kwa siku ya pili ya mashindano ya Prefontaine Classics jijini Oregon nchini Marekani. Kiprop aliyekuwa akishiriki katika mbio za maili moja aliandikisha muda bora wa dunia wa dakika 3 sekunde 49.
K in the 400 mile, crossing the line in a time of 3 minutes 49.7 seconds.
Kiprop alikuwa akinuia kuvunja rekodi ya mbio hizo. Mekonnen Gebremedhin kutoka Uhabeshi alimaliza wa pili sekunde moja baadaye, huku Mkenya Bernard Lagat anayekimbilia Marekani akimaliza katika nafasi ya 14.
The women's 3,000 meters steeplechase Chemos of Kenya debuted with the world champion Kipchoge clocking in at 9 minutes 13.69 seconds.
Kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, mwanadada Milcah Chemos aliongoza mbio hizo kwa muda dakika 9 sekunde 13.66 mbele ya Sofia Asef na Hiwot Ayalew kutoka Uhabeshi.
The 800 meter race went down to the wire. Kipchoge Ethiopia by just 0.3 of a second. The event kicked off in the men's 400 meter race, with featuring South African Oscar Pistorius.
Sally Kipyego alimaliza watatu katika mbio za mita 3000 huku Mkenya mwingine Florence Kiplagat akimaliza wa pili katika mbio za mita 10,000.
The race went down to the wire with just 1 minute Meshack Kirui with a time of 40.
Na nahodha wa timu ya Harambee Stars Dennis Oliech ametoa wito kwa Wakenya kuwa watulivu.